Pride.
Shabani Dawa ndio jeshi, ni kamanda wa jeshi la zimamoto. Naitwa Mrakibu Hamisi Shabani Dawa, ndio jeshi, ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita. Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita, katika kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 26 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tumeamua tutoe msaada kwenye jamii na kufanya usafi hospitali yetu ya mkoa. Kwa leo tarehe 25 tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuwaona kina mama wajawazito ambao wamejifungua na wale wenye matatizo. Tumewapa zawadi yetu ndogo ambayo ni pampasi, mafuta pamoja na sabuni za kufulia. Pia tumefanya usafi eneo la hospitali tukishirikiana na watu wa hospitali na pamoja na jeshi. Kwa lengo ni kwamba kutoa muungano wa jamii pamoja na jeshi, na tunashukuru hospitali wametupokea vizuri, ikiunganishwa uongozi wa hospitali pamoja na manesi na madaktari wenyewe. Kwa lengo ni kushirikiana ili kuonyesha msaada unafika kwenye jamii zetu. Sababu tulitarajia labda tutakuta wazazi wachache, tumekutana wengi, pia tumefarijika, lakini sio ya mwisho, tutaendelea kurudisha tena msaada huu kupitia kwa jamii ambazo zilizokuwepo, hasa kupita kwenye hospitali zetu ikiwepo ya Geita ya mkoa na hospitali nyingine za wilaya. Sio jambo la mwisho kwenye jeshi. Wito ambao nashauri, kwa sababu wananchi mara nyingi wanahitaji msaada, si msaada mara nyingine wa fedha, labda mali, vitu vidogo dogo vinasaidia. Kuna wao, kwa sababu kama mataasisi na kampuni nyingine wanapofanya biashara zile faida ndogo zinazopatikana ni vyema naye zikarudisha kwa wananchi ili walete imani kwenye makampuni yetu na mataasisi zetu kuona kwamba tuko pamoja nao.
Kwa majina naitwa Dr. Pascal Mjuni Jumba, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Leo tarehe 25 mwezi wa 4 tumetembea na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wamekuja kufanya usafi pamoja na kusalimia mama ambao wamejifungua. Ni katika kuadhimisha siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu kuelekea miaka 59. Tunawashukuru wenzetu wa Jeshi la Zimamoto kwa maana wamefanya usafi na mwisho wa siku ameenda kuwatembelea mama ambao walijifungua usiku wa kuamkia leo, lakini na wengine ambao walikuwepo waliojifungua juzi na jana. Kwa taasisi za umma na binafsi huwa mara zote tunawakaribisha kuja kutembelea hospitali pale ambako wanawia kufanya hivyo, na tunao wagonjwa wenye changamoto tofauti tofauti, lakini mara zote serikali inajitahidi kuwahudumia kwa maana vifaa tiba na dawa zipo za uhakika kwa masaa yote na watoa huduma wapo, isipokuwa tu vile vitu vya ziada ambavyo kama jamii inaweza ikahisi kwamba inaweza ikatoa, lakini kama wagonjwa vitu vya kuwapatia huduma vyote vipo, isipokuwa kama walivyowatembelea tumeona wameweza kugawa mafuta, sabuni na nguo za kuwavisha watoto kwa maana ya zile pampers. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Naitwa Rachel Musa kutokea Tambukareli. Nimekuja hapo juzi nikajifungua salama. Asanteni kweli kwa kututembelea, tunashukuru, asanteni.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi.